Clamvevo. Yaani hata umtege vipi? Yaani hata umtege vipi?
Clam amewabeba wewe na mdogo wako, wote mnafanya kazi pamoja.
Yeah, Kim Beauty. Kama mnafahamu Kim Beauty aliyefanya kazi nzuri sana kwenye nini Mwanafunzi Mchawi, na hata kwenye hii Snake Boy ni binti ambaye anamtamani kimahusiano Clamvevo. So kweli maana mchelewi.
We Kim,
Kim. Sasa mimi unajua nimepitaje humo? Mimi ni binti ambaye naeneza umbea kijijini kwenye hiyo Snake Boy.
yani wewe unawekwa kwenye umbea tu. Labda kwa nini uliwekwa kwenye sini hiyo?
Sio kama mimi mbea, ila Clamvevo amezoea kunitania tania sana. Huwa tunataniana sana.
Inafika muda mpaka mnataniana sasa. Ulimtega siku ya kwanza kutegeka.
Ewe naye mchokonozi.
Eliza huyo kaenda kavaa nguo fupi kumtega Clam.
Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo ninaye mwanadada Eliza Mideko ambaye amecheza ama ameigiza kwenye movie ya Snake Boy ya Clamvevo ambaye inazidi kutamba kwelikweli kwa sasa hivi, na Eliza Mideko mle ndani amecheza kama mbea, yani anachukua umbea huku anapeleka huku. Tutapiga naye story nyingi sana na Eliza Mideko, atatuambia ama atazungumza kwa nini Clamvevo alimuweka kwenye sini za umbea kwenye Snake Boy. Kwa hiyo mambo mengi atazungumza Eliza Mideko, lakini pia atazungumza changamoto mbalimbali za kufanya kazi na muigizaji Clamvevo. Kwa hiyo twende moja kwa moja tupige mastori na Eliza Mideko, au sio? Twenzetu hapo. Bwana Eliza, ni aje?
Poa sana.
Kama kawaida, shwari.
Yeah.
Mideko mwenyewe, au sio?
Ndo mimi.
Kwanza hongereni sana, mmenogesha kweli kweli Snake Boy.
Yeah, Snake Boy ni movie ambayo kwanza itashika namba moja kikweli. Hata hizi Big Boss, Best Friend, Mwanafunzi Mchawi, sidhani kama zinaweza zikalingana na Snake Boy. Snake Boy yuko juu sana.
Clamvevo amekuja kwa kasi kweli kweli. Labda kijana na nini cha ziada ambacho kimempa umaarufu mkubwa kiasi hiki Tanzania na nchi za jirani?
Kwanza akili, ubunifu, hekima, heshima, usikivu. Mtabaki kusema Clamvevo ni Freemason, lakini Clamvevo hana ufreemason wote.
Naona maneno mengi hayo yanazungumzwa kwa Clamvevo kwamba kijana ametoa kafara, kijana ni Freemason. Unadhani kwa nini mashabiki wanaenda mbali kumtafsiri Clamvevo kama ni huko alikofika?
Ni kwa sababu ya hatua alizozipiga. Unajua ni mtu ambaye amepiga hatua kwa haraka sana. Ni kwa sababu ya hizo tabia nilizokutajia. Ameheshimu, ameelewa, amesikiliza, na ndio akaingia kwenye kuelewa, na ndio akawa mbunifu, akafanya vitu vizuri. Lakini kwa watu ambao watakuwa na akili finyu, wataendelea kumsema Clamvevo ni Freemason. Lakini yule kijana hajawahi kumfikiria shetani hata siku moja. Yeye ni Mungu masaa yote. Na ndio maana kazi zake zinaenda sana, hadi wasanii wake sisi tunaenda sana.
Unazidi kula pesa za Clam.
Ndio. Tumekaa kipesa pesa tu kama bosi wetu alivyo.
Unaonekana tu. Nakumbuka ukuwa hivi
Sikuwa hivi mwanangu, nimebadilika sana.
ulipauka.
Sana.
Yaani Clam kabadilisha maisha ya vijana wengi sana.
Yaani kama ametubadilisha. Ii, oya, sikuwa na huu muonekano. He, midiko unavaa naonekana. Yaani huyu unamuona hapa, yani kupendeza hivi, kuongea kwa kujiamini. Huyu ni Clamvevo, ndo kafanya kila kitu.
Clam amewabeba wewe na mdogo wako, wote mnafanya kazi pamoja.
Yeah, Kim Beauty. Kama mnafahamu Kim Beauty aliyefanya kazi nzuri sana kwenye nini Mwanafunzi Mchawi, na hata kwenye hii Snake Boy ni binti ambaye anamtamani kimahusiano Clamvevo. So kweli maana mchelewi.
We Kim, tafuta huyo.
Kim. Yeah, lakini sasa mimi unajua nimepitaje humo? Mimi ni binti ambaye naeneza umbea kijijini kwenye hiyo Snake Boy.
Yaani wewe unawekwa kwenye umbea tu. Labda kwa nini uliwekwa kwenye sini hiyo?
Sio kama mimi mbea, ila Clamvevo amezoea kunitania tania sana. Huwa tunataniana sana.
Inafika muda mpaka mnataniana sasa.
Yaani ni bosi ambaye anaishi kirafiki. Muda wa kazi akisema action, Huwezi kuweka matani. Unaona? Muda wa matani Clamvevo anakuruhusu mtanie. Huwezi kuvuka mipaka ya matani. Kuna matani naelewa. Oh, sasa ili tani naenda kumtania bosi wangu. Huwezi kutania tu kama unamtania mshikaji wako fulani. Kwa hiyo Clamvevo ameturuhusu kumtania lakini tusivuke mipaka. Pia ameturuhusu kumheshimu lakini tusivuke mipaka. Unajua unaweza kumheshimu mtu ukavuka mipaka, ukimuona unashtuka. No, Clamvevo hayupo hivyo. Tunampa heshima kama bosi na tunampa heshima kama kaka yetu. Yeah.
Umecheza mle ndani kueneza umbea, kusambaza umbea, unamwambia huyu unaenda huku unaenda huku. Wewe ulikuwa ni kusambaza umbea tu, ukikutana na huyu unampa jambo hili hivi hivi hivi. Labda imekuwaje ukawekwa kule kwenye umbea? Kwa nini asingekuwa mtu mwingine?
Unajua niseme ni karakta ndio inikubali.
Character hii.
Sio kama karakta kuikubali mimi mbea, hapana. Yaani unajua kuna mtu unaweza ukasema kwamba fulani ameniongopea, lakini muonekano wake kataa, kwa sababu mbona huyu hafanani kuwa muongo. Unaona? Ila kuna watu kama wakina sisi, hata ukisingiziwa neno hata kama hujalifanya, mtu anasema ni kweli kafanya, mnaona hata kitu chake kimekaa hivi. Sasa mimi ni mcheshi, mimi ninaongea, napenda kuongea na watu, sawa. Na ndio maana Clamvevo akaona kabisa kwamba hii si ni Mideko ataitendea haki. Na ndio maana kama unakumbuka nilivyotazama ile tukio la Clam kubadilika kuwa nyoka, nilikimbia na kuambia utazani.
Lile joka niliona ni kubwa lile.
Joka kubwa na Clam sio mdogo. Yule mtoto mwacheni. Yaani Clam jamani, yaani msimongelee kwa kawaida. Yule mtoto mwacheni kama alivyo. Yaani na ndio maana nazidi kuambia Clamvevo mlinganisheni na Diamond Platnumz na sio mtu mwingine hapa Tanzania au watu wa Nigeria. Comedian wa Nigeria ndo Clamvevo.
Ati?
Comedian wa Nigeria mlinganisheni na Clam, walinganisheni na Clamvevo. Lakini hapa Tanzania never never never.
Hata wakina Joti hawapo. Kaka zake hao
Kaka zake.
walichonga njia hao mablo.
Ni kweli, lakini sasa yaani kile nikijitahidi kumlinganisha na comedian yoyote hapa Tanzania, oh ya mwanangu mimi sipati. Kwa hiyo
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Joti kafunikwa na Clam. Joti kafunikwa.
ibaki tu kusema kwamba Clamvevo ni msanii wa tofauti sana au ni comedian wa tofauti sana.
Mweusi naye kafunikwa, Steve Mweusi.
Steve Mweusi.
Mweusi family.
Unajua Steve Mweusi naweza nikasema ni mkubwa kwa Clamvevo. Sawa, kisanaa. Kwa hiyo siku zote unajua watoto huwa tunachipuka na vitu vingi. Kwa hiyo mdogo wake Clamvevo kachipuka na vitu vingi.
We.
Yeah.
Ilikuchukua muda gani Eliza Mideko Clamvevo kukubali kabisa unyama wako ama uigizaji wako ama taaluma yako kwamba iko sawa kufanya kazi na yeye?
Nashukuru Mungu, siku ya kwanza tu Clamvevo tulivyofika mimi na Kim, alikuwa anaishi Kinyerezi. Ila anatuwekea kamera mbele tu. Akatupatia script tukapita. Akatuuliza nyinyi ni wasanii, nyinyi mmeshapita kwenye makundi? Siku hiyo tu moja. Tukamwambia yeah, lakini hatuna muda mrefu kwenye makundi. Kama akasema ya, nimewakubali. Na ndo mabinti ambao alitushikilia kwa upendo, kwa nguvu zote, mimi na Kim. Kwa hiyo si Clamvevo jamani, nyie acheni tu.
Vipi huko rushwa?
Rushwa gani tena na wewe?
Eliza kahonga huyo.
Ni mwoga nani? Okay, nimekuelewa.
Sio hivi hivi huyo Eliza. Kubali tu mambo yaishe huyo.
Yaani maana yake nimetoa utu wangu kwa sababu ya kazi kwa Clamvevo. Yule kijana mimi namshukuru Mungu. Kwanza hajui kutongoza wasanii wake.
Ati?
Yaani Clamvevo hata uende, yani hata umfanyaje, yani hata umtege vipi, wewe ni msanii wake, wewe hakutamani.
Eliza naonaga yale mavazi yako yale.
Niseme tu kama mavazi yangu yenyewe kama ashavumilia, kwa sababu toka ananiona mara kwanza niliingia katika mavazi yale. Ila kilichompelekea Clamvevo asinitake mimi ni kwa sababu tayari alikuwa ameshanihitaji kikazi. Unajua kaka, ipo hivi, ukiweka kazi na mapenzi, never, hiyo kazi haiwezi kuendelea kabisa, kwa sababu lazima mahusiano yatavunjika Na mtawekeana hasira, utaona kwamba hata kazi yake yenyewe sifanyi, wakati huo ni ujinga.
We.
Kitu ambacho ungesimama kwenye kazi tu mngefika mbali. Kama sisi, mimi Kim, tulivyoingia kwa Clamvevo hatukuweza kuweka kitu cha mapenzi mbele, na ndio maana hadi leo Clamvevo tupo naye.
Labda ulimtega Clamvevo mara ngapi? Eh? Ulimtega Clamvevo mara ngapi?
Clamvevo ategeki bro.
Ah, bwana Eliza.
Labda mavazi yangu yalikuwa yanamtega Clamvevo, lakini hajawahi kunitaka kiukweli.
Moyo wako ulikuwa unahisi kabisa kwamba hapa anamtega Clam.
Lazima. Unajua Clam ni kijana ambaye kwanza anavutia.
Eh?
Kwa mdada tu, kwa mdada, Clam ni kijana ambaye anavutia. Kwa mdada tu ambaye una hisia, lazima ukimwona Clamvevo utatamani kuwa naye.
Ati?
Kwa mdada ambaye una hisia, ukimwona Clamvevo lazima utamani kuwa naye. Kwanza kabisa sasa ana pesa, unaona? Yaani issue ni kwamba amekamilika kuwa mpenzi wa mtu au kuwa mume wa mtu. Lakini ni vile mimi najisimamia au yeye mwenyewe anajisimamia, tunasimamia heshima zetu mimi na yeye. Yeye tayari ni bosi wangu, mimi tayari ni mfanyakazi wake. Kwa hiyo kivyo vyote siwezi kutembea na Clamvevo.
Ulimtega siku ya kwanza kutegeka.
Ewe naye mchokonozi.
Eliza huyo kaenda kavaa nguo fupi kumtega Clam.
Niseme kwamba Clamvevo hata ukimvalia mavazi mafupi hawezi kutegeka.
Eh?
Hawezi kutegeka kwa sababu ni mtu ambaye ameishi katika mazingira ya mjini sana. Kwa hiyo sio mshamba wa mavazi kwamba kuna mwingine ukimvalia kweli nguo ya hapa ata nini ataingia katika hisia. Lakini Clam oya anakaza, hawezi kulegea yule.
Changamoto za kufanya kazi na Clam ni zipi hizo kwa faida ya watazamaji ambao wamekuona huko kwenye Snake Boy ya Clam?
Changamoto ya kufanya kazi na Clam, anachekesha sana. Anaweza kukutoa katika mstari ukiwa na shuti naye
Hiyo ndio changamoto kubwa hasa.
sana. Kwa sababu mimi kuna muda huwa anashindwa. Tena niseme sasa hivi kidogo naweza na mudu. Ila zamani Clamvevo mkisema action, ila akiongea naenda nyumbani, yani utacheka. Unaona?
Ah, ule mkono wake anaofanyaga hivi ule.
Yaani sio tu kwanza uso wake unabadilika, akifanya naenda nyumbani, chapati na maharage. Kiukweli ukiwa unamtazama Clamvevo lazima ucheke. Sasa kuna muda nilikuwa nikianza kushuti naye, mimi naeka sura pembeni, lakini ananiambia hivi unakosea. Huwezi kuweka sura pembeni nitazame. Sasa unamtazama mtu anachekesha. Kwa hiyo Clamvevo alinifanya kuna muda nilikuwa naharibu kazi kwa ajili yake. Ila alivyoniambia kaza, wewe ni msanii. Unaona? Kwa hiyo sasa nikimtazama Clam hata achekeshe vipi mimi sicheki. Nitacheka nikimaliza kazi. Tukimaliza kweli namwambia wewe mwanangu ulinichekesha mwanangu.
Mkikutana kule mnachekeana sasa.
Yaani tukimaliza mfano kushoot. Ambapo mwanangu unakumbuka ile neno lako eh. Nitaka kucheka lakini sema nikakaza mwanangu. Akasema ungecheka ukaona kama hujaribu kazi. Maisha yanaendelea.
Malipo yanakuwaje kule mkiwa location ama kazi ikitoka tayari? Nadhani kuna sini ambazo mnapangiwa kucheza, labda malipo yakoje? Mnalipwa kwa sini ama mnalipwa baada ya movie kupostiwa mtandaoni, mnasubiri maokoto?
Yaani sisi hatulipi kwa kubahatisha. Sisi tayari ni wasanii endelevu. Ni Clam Gang. Unaona?
Sasa hivi imekuwa Clam Gang
Yeah. Sasa hivi Clam wana wasanii wa kike ambao nawatambua mimi ni Sala, Kim, mimi Mideko na Sanula. Ana mabinti wanne. Unaona? Ambao ndo memba wa Clamvevo. Kwa wakaka wapo wengi tu, lakini sisi ambao tupo katika kundi lake Clamvevo au wasanii wake kabisa endelevu tunalipwa kwa mwezi.
kwa mwezi.
Yeah.
Mpaka sasa hivi maokoto bado.
We nawe uko tayari?
Sa, tetesi za kwamba mabinti wengi mnatumikishwa kwenye kazi, mnachezeshwa sini nyingi, lakini malipo yake ni madogo sana. Hii ikoje kwako?
Toka naanza kazi na Clam mimi alikuwa ananilipa vizuri. Unaona? Hajawahi kunitumikisha kazi alafu nikatoka nanungunika. Hadi leo amekuwa bosi wangu kabisa endelevu. Hajawahi kunitumikisha kazi alafu nikanungunika.
Kwa hiyo hautumikishwi.
Hapana. Kwanza ninavyoipenda kazi yetu nitumikishe mimi? Naipenda sana kazi ya sanaa. Kwa hiyo sidhani kama natumikishwa.
Bwana, tupo na Eliza Mideko, ni moja ya waigizaji ambao wameigiza kama mbea moja kweli kweli ambaye ametamba kweli kweli kwenye hiyo movie ya Snake Boy ya Clamvevo. Nadhani watazamaji mmeona the way Eliza Mideko alivyonogesha humo ndani kwenye movie hiyo ya Clamvevo ya Snake Boy ambayo inatamba kweli kweli kwa sasa. Eliza ndo alikuwa mbea mle ndani, anachukua umbea huku, anapeleka huku, anaenda huku, anaenda huku. Nadhani mmemsikia kabisa, amezungumza kwamba kwa nini aliwekwa kwenye umbea na kwa nini asingewekwa mtu mwingine na kwa nini alikaa yeye mle ndani. Nadhani vitu vyote kazungumza. Sasa ningependa uzungumze neno moja kwa mabinti wenzako ambao wanatamani kufika kama hapo ulipofika wewe lakini wanashindwa. Karibu.
Nashauri mabinti wenzangu au vijana wenzangu ambao mnatamani kuingia katika sanaa au ambao mpo kwenye sanaa na bado hamjafikia hatua niliyopo. Unajua hata kama nipo hatua ndogo kuna mtu mwingine hajaifikia hii hatua yangu. Unaelewa? Wanasema kwamba ulipo kuna mtu hayupo kabisa. Unaona? Na usipokuwepo kuna mtu yupo. Kwa mimi naamini hapa nilipo kuna watu wengi wanatamani kufika hapa nilipo. Wapenzi, ukitamani kupiga hatua au ukitamani kufanya maisha, cha kwanza kabisa mheshimu Mungu, tangulize Mungu kwenye maisha yako kwa kila hatua unayoipiga. Cha pili, mheshimu bosi wako na usikubali kutumikisha mwili wako kwa sababu ya kazi. Sio, mmenielewa? Cha tatu, imani iwe mbele. Alafu ishi katika kazi hiyo unayoipenda wewe. Ishi katika sanaa. Hata kama unaponda kokoto, ishi katika hizo kokoto. Yaani unajua usipoipenda kazi yako, yaani usipoishi katika kazi yako, huipendi na hutakaa uipende. Unaona? Ili uipende kazi yako, ishi nayo. Yaani iweke moyoni. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kama utamheshimu Mungu, utamheshimu bosi wako, pia utaheshimu mawazo ya watu, utaheshimu kile unachokifanya, utafika mbali sana. Mimi nilikubali kufedheheshwa, unaona, nilikubali kufedheheshwa, nilikubali kudharaulika vile vile, nilikubali kuheshimiwa, nilikubali kumheshimu mtu, nilikubali kutokumsikiliza mtu ambaye ananipotosha, na nilikubali kumsikiliza mtu ambaye ananipa mawazo mazuri. Na ndio maana leo nimepiga hatua hadi hapa.
Shukrani sana Eliza Mideko kuzungumza na PTV Tanzania. Labda Instagram jina gani?
Instagram naitwa Eliza Mideko, pia TikTok Eliza Mideko, Facebook page Eliza Mideko. Oya, mimi ni yani pote Eliza Mideko.
Mbona kwenye TikTok hapo ndio umetabasamu? Kuna nini huko? Au ndio kule kwenye staili zako zi?
Yeah, kwenye twende DJ ongeza mdundiko. Yeah.
Bwana, huyo ni Eliza Mideko, nadhani mmemsikia. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania.
Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.